Kwa majina yangu naitwa Morris Odhiambo Meshak. Nina furaha kubwa sana ndugu waandishi kuona nyie wote kuhudhuria katika hafla hii ya kumtambulisha balozi wetu, msanii wetu mkubwa Bwana Rayvanny. Karibu sana mheshimiwa.
Mpaka anafanya vitu vote, Wasafi wako pale wanamsupport Rayvanny. Ikitokea Rayvanny anatoka Wasafi, maanake Rayvanny atawaambia Wasafi kwamba anatoka, hatawaambia Instagram, atawaambia watu, atawaambia Wasafi kwamba mimi natoka, na sio natoka. Unajua, ukisikia neno grow linamaanisha go, yani move from one place to another. Nilikuwa Rayvanny ambaye niko ndani ya lebo tu, lakini leo ni Rayvanny ambaye mimi mwenyewe ni CEO, nina kampuni yangu tena inadili na mambo ya muziki. Maana yake kutoka Rayvanny kuwa chini ya lebo mpaka kuwa na lebo yake, maana yake nimego kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Ikifika tu anasema sasa nataka nifanye kazi mwenyewe, sio vita, sio ugomvi, sio mapanga. Mnakaa mnaongea kwamba bana, Mheshimiwa Bostale, mimi naona 1 2 3, nifanye vitu vyangu 1 2 3. Diamond, mimi nataka nifanye 1 2 3. Bosalami nataka nifanye 1 2 3. Wao wananiambia okay, fanya 1 2 3, fanya 1 2 3. Done. Lakini kwa sasa kama unaona Wasafi mimi ni familia yangu na ni watu ambao nafanya nao kazi. Watu hawajajua kitu kimoja kwenye mambo ya label na management. Msanii, mapishano yapo, kugombana kupo, lakini haimaanishi kwamba kuwa msanii mkubwa lazima ugombane, upigane, utupiane maneno na lebo, utoke, uvimbe. Hiyo sio. Ni wewe kuangalia kwamba okay, I can do it, let me do it. Ndio hivyo. Kwa sababu ukitoka, nikiachana na Wasafi nikawa na lebo yangu, nitakuwa na timu ya watu ambao pia nitawalipa, video zangu nitashuti, kazi zangu nitafanya. Kwa hiyo ukikimbia split unakutana na split. Kwa ni vile unaangalia wewe biashara yako inakufaidisha vipi, unafaidika ama ufaidiki. Nimeongea kwa wingi sana kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao. Umetoka WCB snitch, usitoke WCB, toka WCB unanyonywa, ukitoka una no. Ikifika right time ya Rayvanny kuwa Rayvanny, itakuwa imefika Rayvanny, atakuwa Rayvanny kama Rayvanny. Lakini kwa sasa mimi ni Wasafi, na sio tu Wasafi, Rayvanny Wasafi for life baby, kwa sababu me I believe kwamba alokusaidia kakusaidia tu, hata uzunguke wapi kivuli chake huwezi kukikimbia. Yani alokusaidia kakusaidia tu. Alafu kutoka kwenye label sio story mpya. Diamond Platnumz ambaye ndo CEO wa Wasafi alikuwa chini ya bwana Papa Misifa. Kwa hiyo hata yeye alitoka kwenye lebo. Bwana Harmonize alikuwa Wasafi, katoka kwenye lebo. Watu wengi sana wanatoka kwenye lebo. Kwa hiyo sio story au sio sifa kwamba mimi nimetoka kwenye lebo, niko mwenyewe napambana mwenyewe. No. Mimi ni mtu ambaye na focus sana. Lakini ninachokifanya watu hawawezi kukielewa saa hizi, sababu kimewapita akili watu wengi sana. Watakuja kuelewa baadaye, wataona kweli huyu aliongea. But believe me, mimi ni mtu ambaye na focus sana. Wasafi familia yangu, naheshimu sana uongozi wangu, naheshimu sana viongozi wangu. Wameplay part kubwa sana kumtengeneza Rayvanny, na bado wako pale wanapambana kumtengeneza Rayvanny, wanapambana kufanya kazi na Rayvanny. Ikifika time vikombe vimegombana, vikonge vimegombana, ni mambo ya Mungu, lakini now we good, we family, tunafanya kazi. Nafikiri nimejibu vizuri sana kwa urefu with vivid example. Kama kuna maswali mengi.
Jamani, nafikiri
Hamna la mwisho bwana.
Yes.
Bana bwana.
swali la mwisho tu, hili ndio litakuwa la mwisho.
Yes.
Tunamaliza.
Yes.
Ila mwisho.
Sawa.
Bwana, juzi kulikuwa kuna show ya Zuchu Mahaba Ndindini, na asilimia 90 kama sio 100 Wasafi wote walishiriki kuposti na kupromote ile show.
Yeah.
Ila ukienda kwenye page ya Rayvanny design fulani kama ulidrop kuposti posti aina yoyote. Kulikuwa na ugomvi na Zuchu ama nini ambacho kilikuwa kikiendelea mpaka ikapelekea mpaka Chui hakuweza kuposti posti ya aina yoyote kuhusiana na show ya Zuchu? Ni hilo tu bosi wangu.
Mimi nafikiri kama unafuatilia vizuri, kama naona maswali nataka kupandana, lakini kama hujafuatilia, kama umefuatilia vizuri, sio kila kinachopostiwa watoto wanaposti. Unajua ratiba zinakuwa nyingi sana.
Na especially unapokuwa na vitu vingi unajikuta hata account ya Instagram umeisahau. Mimi kuna vitu vyangu vingine vinapita nashangaa, kumbe birthday ya mwanangu jana. Unaelewa sijui? Kwa hiyo kwenye swala la kuposti, of course ningeposti, lakini mwenyewe kama nahisi kama vitu vingi vilikuwa vimeingiliana na wewe ndo unaniambia sasa hizi unakumbuka kwamba kumbe sikuposti. Kwa sababu unajua point iliyofika ni kwamba hata Boss Style alikuwa anasema kwamba wasanii kadri wanavyozidi kukua, yule msanii mmoja, yule mmoja tu, yule mmoja tu yeye mwenyewe kama ni ana cabinet yeye mwenyewe. Yaani Mbosso ni Mbosso. Lava Lava ni Lava Lava anaweza katoa wimbo wake, msiposti watu wote na wimbo wake ukaenda. Kwa hiyo sio ile wanaita broadcast. Eti umeweka ndo watu wote. Jamani asubuhi tupostini watu wote. Sasa hivi kampuni ishakuwa kubwa sana. Anaweza katoa kitu chake Zuchu yeye tu. Kesho unatoa sijui nanili wimbo wake anatafuna sijui vitu gani, anafanya promo zake, wimbo wake unatoka na unaitwa unashika namba 1 na Rayvanny hajaposti. Rayvanny anatoa wimbo wake, Diamond unakuta hajaposti, nani hajaposti na wimbo umeenda. Kwa hiyo imefika time sasa kila msanii amekuwa mkubwa, anaweza akafanya vitu vyake. Sio kwamba ni ugomvi ukiona fulani hajaposti, nani kaposti au nani hujaiona posti. No, no, no. Posti zisikuchanganye. Vitu vinaenda vizuri na mambo yanaenda sana. Zuchu mwanangu sana, nimeimba naye, tunaonana. Na hata yeye nikikutana naye hawezi kuniambia mbona uko posti mahaba ndindindi. Hawezi. Kwa sababu tushafika point ambayo tumevuka huko kwenye masuala ya posti eti. Hii nyimbo itafeli kabisa, Lava Lava hajaniwekea juu pale. No, no, no. We are too old for that.
Sawa, tumalizie.
Sawa, umesema hii ni endorsement yako ya kwanza na ni wewe mtu ambaye unafahamika influencer. Kuna labda kuna fursa yote uliona kupitia mahusiano yako, maana tumeona watu mbalimbali, kuna mahusiano makubwa na Paula ni amekuwa maarufu kabisa. Let's say kuandaa show yenu, party yenu, kwa vitu kama hivyo.
Mimi nafikiri hiyo swala uliongea ni kama mtu wa familia sana. Kwa hiyo ingekuwa vizuri tukapeana namba tukaingiza kwenye group la familia tukadiscuss hizo plani. Yeah. Kwa sababu kwa leo siko tayari sana kuongelea mambo ya mahusiano, especially vitu ambavyo sio vipo, ni idea. Hivi unaonaje leo kesho mchukulie gauni you come up point. So tutadiscuss hilo kama familia. Yeah.
Vanny Boy, bonus swali la mwisho. Unajisikiaje ukisikia watu wanamzungumzia Diamond ni mnyonyaji, ananyonya wasanii wa Wasafi?
Kama nilivyokuambia, unapokuwa msanii mazuri yako, mabaya yako. Diamond ashapiga mishale mingi sana. Kwa hiyo mimi ningejisikia vibaya kama ningekuwa namkuta yeye kainama kichwa chini, macho mekundu au anatoa machozi. Mimi nikikutana naye ana vibe kama hamna aliyemsema. Nikikutana naye Diamond ana vibe kama hasemwi, kama hatukani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yeye kapuuza. Mimi ni nani kiongozi ambapo mwenye muhusika tu kapuuza? Mimi nafanyaje? Unajua maneno msanii unaposemwa huwezi kuyakimbia. Diamond ni msanii mkubwa. Diamond ana namba kubwa. Diamond kawasaidia watu wengi, kafungua milango ya watu wengi. Diamond wengi hawamuwezi. Na we mwenyewe unajua kwamba wengi hawamuwezi. Ila akitukanwa, akisemwa, nafikiri ni changamoto ambazo zinamfanya naye aongeze nguvu. Mimi nahisi wanaotukana waongeze kidogo kumtukana, wanaomsema ananyonya waendelee kuongea sana, kwa sababu nahisi ndo wanamuongeza spidi sana ya kufanya kazi zake.